Baada ya Feisal Salum Toto kushindwa kesi na TFF kumwambia arudie nyumbani kwake Young Africans, ambapo bado ana mkataba wake ambao utatamatika mwezi wa 6 mwakani mwaka 2024. Lakini kila kitu ambacho kinawezekana na ambacho mpaka sasa kitawezekana kwa Feisal Salum kushinda kesi hiyo ni kwenda CAS, na unapoamua kwenda CAS ni lazima utumie kiasi kikubwa cha fedha ili uweze kukubaliwa na kesi yako. Lakini mpaka sasa Feisal Salum ambaye kesi yake ameshindwa kesi na anahitaji kwenda CAS ili aweze kushinda kesi, anajiona kama mtu ambaye anawatetea wazawa, ikiwa kwamba baada ya kesi yake tu kuanza, basi wazawa walianza kuthaminiwa na walianza kulipwa pesa nyingi. Mfano ni Dickson Job ambaye kwa sasa anapokea kiasi kikubwa cha pesa pale Young Africans, na wachezaji wengi ambao wanatamani kuongezewa mishahara ndani ya Young Africans. Lakini je, kitu gani ambacho kitatokea kwa Feisal Salum Toto? Kesi yake itasikilizwa vyema na ataweza kupata kile kitu ambacho anachokitaka? Fei Toto ambaye amekuwa akicreate headline siku hadi siku, mambo yake hayamwendei vizuri. Lakini je, nini ambacho kitatokea? Hizi ni updates za Habari Kwanza. Usahau kusubscribe na kutana na alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Feisal Salum na kesi yake CAS, je, ataweza kushinda? Je, ataweza kuwafanya Yanga wampatie kile kitu ambacho anachokitaka Feisal Salum? Lakini je, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tuone ni kitu gani ambacho kita.